Broad based. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Jothurwa untie, Jothurwa untie. Kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima ya ule mkataba ambao uliwekwa baina ya Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga kushikanisha UDA na mambo ya kushikanisha UDA kwa broad base pamoja na ODM. Sasa tuko timu moja. Candidate wa ODM hapa Kasipul ndio candidate wetu sisi zote. Sijui kama tumeelewana jameni, sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo hapa mtu asikuje hapa kuwadanganya, mtu asikuje hapa kuwadanganya ate yeye ni wa broad base lakini hayuko na candidate wetu. Candidate wetu ni mmoja na ni huyu kijana ambayo ni Boyd Were ambaye tunasema leo ndiye candidate wetu wa broad base. Huyu Boyd Were anatosha atoshi? Huyu kijana ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni noma si noma? Asanteni sana, thank you very much. So mtu asikuje kuwadanganya hapa jameni. Hii Kasipul candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na chama cha ODM kwa heshima ya baba. Pale Ugunja candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na ODM kwa heshima ya baba. Pale Magarini candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na ODM kwa heshima ya baba. Lakini vile baba walikuwa wameshirikiana na Rais William Ruto, tumesema kule Mbeere North na kule Baringo na kule Banisa na ile sehemu ingine ambayo kuna by election ya Malava, candidate wa UDA ndiye atakuwa candidate wa broad based government, na tutaenda kuwashika mkono tukiwa pamoja. Jothurwa untie, nyinyi mmeamua, nyinyi mmeamua, muko kwa broad based, muko kwa two term, muko kwa two term. Ni two term, si two term? Nikisema harambee mnasema two term, mpaka wale watu wa Nairobi wasikie. Harambee, harambee! Jameni, hawa watu watapitia wapi? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Rais Ruto aendelee ashikilie broad based mpaka huko mbele, tukiwa pamoja, timu moja. Mumesema tushirikiane, mumetupatia viongozi wenu wote tufanye kazi nao. Wacha nione wale wanasema tuendelee namna hiyo, tuendelee namna hiyo. Kasipul hoye! Kasipul hoye! Bas, kwa sababu siku ya leo ni siku ya kuempower kina mama, mimi nataka sasa tufanye hiyo kazi, na mimi nataka nianze kwa sababu ni